Subscribe Miujiza TV.
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, beaver and divas, flower and flowering. Karibu mtazamaji wa Miujiza TV. Hii ni Miujiza Sport Updates all the way from Dar es Salaam kutoka Miujiza TV. Mashavi ya nguvu na heshima kwa kwamba tayari msha subscribe na kuwa mwanafamilia bora wa Miujiza TV. Na leo tuna drop na Bravos kutoka kule nchini Angola. Hawa ni wapinzani wa klabu ya Simba Sports Club, ambapo Simba mpinzani wake mkubwa ni Bravos Constantine Sfaxien kupitia Group A, ambapo imetabiri ambapo grupu hili limekuwa na changamoto katika kufuzu hatua ya kuelekea robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Grupu hili likiongozwa na Constantine kuwa na pointi 9, akifuatiwa Simba kuwa na pointi 9, lakini akifuatiwa na Bravos kuwa na pointi 6, na mtu anayeshika mkia katika kundi hili ni Sfaxien kutokea kule Tunisia. Bravos anafuatwa na Simba. Utakuwa ni mchezo ambao Simba inahitaji pointi moja angalau kudraw kuweza kufanikisha kufuka hatua inayofuata ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Simba na kipengele kikubwa dhidi ya Constantine ambao ni wapinzani wake wakubwa, kwa maana Constantine tayari anaongoza kundi la Group A, ambapo ndungi ni ya kupambana, ndungi ni ya kufanikisha kufuata hatua inayofuata. Je, pengine Bravos wataweza kutoboa mbele ya Simba au Simba atapata pointi moja kupitia Bravos? Mchezo uliopita Bravos kutoka hapo kwa Mkapa waliweza kupigwa bao 1-0 kwa mkwaju wa penalty kupitia Jean Charles Ahoua, mchezaji nguli na mchezaji bora kabisa kwa sasa katika klabu ya Simba Sports Club. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Miujiza TV tuko na wewe sako kwa bako kukuletea matukio yote ya kimichezo kutoka ndani na hata nje ya Tanzania. Mimi naitwa Beaver Fraser, hadi wakati mwingine, bye bye kwa sasa.
Subscribe Miujiza TV.